Inaingia uwanjani tayari kwa kusakata kabumbu hapa.
Naam, timu sasa zinaingia uwanjani kwa ajili ya dakika 45 za mwanzo na 45 za pili.
Simba mlingoni dhidi ya Yanga. Hawa ni wabunge pamoja na watumishi wameunda timu moja ya Yanga na timu moja ya Simba.
Kama unavyosikia hapo MC akikujuza kwamba ni wabunge pamoja na watumishi wa Simba na Yanga ambao wameungana siku hii ya leo kusherehesha bonanza hili.
Simba mjengoni dhidi ya Yanga.
Sasa timu zinaingia ndani, mashabiki wakitoa hamasa kweli kweli. Twende tukashuhudie mtanange huu bora kabisa. Nani sasa anaenda kuchukua ubingwa?
Na uzi huu
Nani sasa kwa mbali mashabiki wa Simba wakionekana kutoa hamasa kweli kweli katika huu mchezo wa leo.
mnaoona ni kwa udhamini wa Azania Bank.
Tuko hapa kushuhudia na kukujuza tu kwamba leo itakuwa ni hatari kweli kweli.
Mwamuzi wa mechi hii,
Yes. Kama unavyoona hapo vikosi vyote viwili tayari vimeshaingia uwanjani katika uwanja huu wa Jamhuri, vikisubiria mgeni rasmi kabisa ambaye atakuja kukagua vikosi vyote viwili kabla ya mchezo haujaanza.
mwamuzi Saad Mrope, jaji namba 1 huyu Wema Karinga, Aida Ismail na Nasib Mohamed, na mechi kamishna ni Bahati Kilaso. Mwamuzi Saad Mrope, Wema Karinga, Aida Ismail na Nasib Hemed.
Kwa hiyo salamu sasa zinapita, wakianza Simba kwenda kwa Young Africans, then Young Africans watapita kwa marefari. Kwa hiyo ni burudani ambayo wengi hasa wanaisubiri kwa hamu, na ukiangalia hata majukwaani watu ni wengi kweli kweli, mashabiki ni wengi ambao wamejitokeza, viongozi ni wengi sana wapo hapa kushuhudia mtanange huu. Historia itajirudia ama leo ni kitu kipya kabisa ambacho hakijaona kwa muda mrefu kweli kweli. Namuona mheshimiwa hapo Anthony Mavunde. Ukipata nafasi kidogo ya kumtazama Victor Osimhen wa Napoli, huwa anavaga kitu fulani hivi kichwani. Sasa baada ya dakika 90 kukamilika tutamuuliza inakuwaje kwamba leo naye ametuvalia kitu fulani cha kipekee kabisa.